Mtakuwa nje ya mipaka ya Tanzania. Labda kwa kuwajuza Watanzania ni Rwanda au kuna plani nyingine kwa maana sehemu ambayo mtaenda kumalizia pre-season yenu kwa ajili ya kucheza na michezo ya kirafiki?
Ya, ni Rwanda kama ulivyotaja, na tutaondoka hapa Ijumaa inshallah ya tarehe 15 kuelekea Kigali. Pale Kigali tutakuwa na mechi 4 za kirafiki.
Naam.
Timu ambayo tutacheza nazo na tarehe za mechi tutatangaza siku tunatoka. Lakini kimsingi tutakuwa na mechi 4 pale za kirafiki, na tumepata taarifa kwamba kuna katimu fulani kanatoka toka Cuba katakuwepo pale Kigali, kama tutaomba mechi ya kirafiki nao hata kidogo wamuone Dudu.
Kanatoka Cuba.
Kwa timu moja ya Cuba nasikia itakuwa Kigali pale tarehe 15, kati tutafika pale timu ya Cuba.
Wenyewe watakuwa wanacheza pale.
Sasa tunataka watu utakaje Dudu wasalimie Dudu.
Dudu wasalimie. Kwa hiyo inawezekana kwa taarifa za Cuba kuna Mzizima dabi inaweza ikapigwa Rwanda.
Sijui kama ni Mzizima dabi, sijui kama ni dabi gani, mimi sijui kama Cuba na kwenyewe kuna Mzizima. Lakini kimsingi tutapata taarifa zaidi. Tajitahidi kuangalia angalia kama ni timu gani hasa.
Kwa
Dudu tu nataka wasalimie kidogo.
Kabisa. Kwa hiyo jambo kubwa zaidi ni kwamba watu tusubiri kuona ratiba yenu ya mechi za pre-season, na labda Zaka inawezekana ikaandikwa labda hata rekodi kipindi cha pre-season mkiwa nje ya nchi, timu za kutoka Tanzania au timu za ligi kuu zikacheza mechi ya kirafiki kwenye mzunguko wa ratiba safari hii.
Acha tuone itakavyokuwa. Kama itakuwa hivyo itakuwa jambo zuri tu pia, kwa sababu inakuwa ni branding kwa ligi yetu. Umeona mambo yanafanyika. Kwa mfano Libya sasa hivi unajua hii ratiba ya CAF imetoka mashindano hapa, timu za Libya zimeandika Libya 1, Libya 2, hajaandika kabisa timu gani kutoka Libya kwa sababu mashindano yao hayajakamilika na watacheza mashindano maalum kwa ajili ya kupata wawakilishi kwenye mashindano ya kimataifa, na hayo mashindano maalum yatafanyika Milan, Italy.
Hajakamilika, yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi tukipata nafasi ya kucheza nje ya nchi yetu tunatangaza mpira wetu nje.
Mtangaza mpira. Yes.
Kwa jambo zuri.
Kabisa. Na Zaka, leo mkiwa mnahitimisha kambi yenu ambayo ya Karatu katika hiyo phase ya pili ya pre-season, baada ya siku kadhaa hapa nyuma watu waliamini Azam FC wamemaliza usajili, lakini tukaona usajili wa Sadio Kanouté pamoja na Edward Charles Manyama, kijana wa nyumbani ambaye pia amerejea na kufanya takriban idadi ya wachezaji kufika 8 mpaka hivi sasa ambao wamewasajili kwenye dirisha hili. Kabla ya kuzungumza kwenye idadi
Sijasikia raha hujamtaja Gift Ibwe Kitambala.
Kitambala,
Kitambala Bola.
Na
hujataja huyo, mtaja basi kidogo nisikie raha.
Nimeona Ibwe amejitaja kwamba yeye kama atakuwa msemaji wake.
Ndio maana anaitwa Gift Ibwe Kitambala Bola.
Kitambala. Na Zaka, labda mpaka hivi sasa wakati pre-season ikiwa inaendelea, kuna majina mengine mapya au wachezaji wengine wapya watu waendelee au wategemee kuwaona Azam mkiendelea kuwashusha ukiachana na idadi ya sasa?
Ni kweli kabisa, Ni sahihi kabisa. Bado kuna watu watakuja. Ni swala tu la watu kusubiri, lakini watu watakuja na dirisha zinafungwa tarehe 15 tukishukuru hapa.
15.
Kwa hiyo tunakamilisha vitu, kila kitu bado tuna wametukatili sana. Maana mara ya kwanza walisema dirisha litafungwa tarehe 7 ya Septemba, kwa hiyo tutajua chani itakwisha tarehe 30. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuendelea kuangalia angalia wachezaji. Sasa wametoa harakisha ghafla namna hiyo, wakati mipango yetu haikuwa hivi. Kwa hiyo wacha tujitahidi kukipata tutakachokipata kwa muda huu mfupi, lakini bado kuna watu ambao wataenjoy.
Zaka, inawezekana idadi ya wachezaji 8 watu wakaona hey, hawa wachezaji ni wengi. Labda ni kitu gani hasa ambacho kinajaribu kutengenezwa msimu huu kutokana na idadi ya wachezaji ambao wanaingia? Ni mahitaji ya kocha mpya au ni plani za club, kwa maana kwamba kuna wachezaji wengine ambao ni project ya timu na sio hitaji la kocha Ibenge?
Msimu uliopita tuliingiza wachezaji 9 wapya.
Naam.
Msimu wa nyuma yake wachezaji walikuwa 9 wapya. Msimu wa nyuma yake walikuwa 10. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Yaani haina useme Ibenge kabisa. Ni hivyo tu kama
Ni project ya timu.
Ni utamaduni wa Tanzania. Hata kuna watu msimu uliopita ukichanganya dirisha kubwa na dirisha dogo walisajili watu 15. Ni nusu ya timu nzima. Mpo nchi hii, sio kama au mlikuwa mmesafiri.
Tunajua.
Kuna wengine waliingiza wachezaji 7. Na dirisha dogo wakaweza wengi. Kwa hiyo Tanzania ni utamaduni wetu kwa sababu tuna ligi ngumu, testi ni kubwa, tunacheza kwenye viwanja vigumu sana, ratiba zimekaa vibaya mno. Unaweza ukapangiwa ratiba. Kwa mfano sisi tulikuwa na mechi tulicheza mechi Zanzibar tarehe 26 Septemba. Tukawa na mechi Kigoma tarehe 29 Septemba, tukawa na mechi Ruangwa Tarehe 2 nadhani Septemba. Hebu imagine hapo, angalia hiyo ratiba kutoka Zanzibar, unafahamu na safari ndefu hizo.
Ndani kama siku 10 hivi na mechi 3 na safari hizo.
Msimu wa nyuma yake tulikuwa tuna mechi Dar es Salaam tarehe 26, tukawa na mechi Kigoma tarehe 30, ilikuwa Oktoba hiyo. Yaani tulianza tarehe 23 Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, tarehe 26 Chamazi, tarehe 30 tukawa Mashujaa kule Lake Tanganyika, tarehe 2 tukawa Ihefu pale.
Mkapa.
Unaona ratiba inapokuwa ngumu hii.
Ratiba, yes, yeah.
Msimu huu ulioisha tulicheza Mbeya tarehe 3, tukaenda Singida tarehe 6, tarehe 9 Dar es Salaam. Imagine, hakuna hii mikoa nayokutajia, hakuna usafiri wa kutoka Iringa na kutoka Mbeya kwenda Singida, hakuna. Kwa hiyo aidha kutoka Iringa uje Dar es Salaam, alafu ndo uende Dodoma kama unapanda ndege, alafu uende Dodoma, Dodoma ndo upande gari uende Singida.
Kuja Dar es Salaam, yeah.
Sasa ndani ya siku 3 unasafiri vipi?
Kwa hiyo Zaka,
Lakini ndo ratiba ilikuwa. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji wengi ili kuweza kuwapumzisha wengine.
wengi.
Yaani hiyo ni lazima katika mazingira yetu ya Tanzania. Nchi yetu ni kubwa sana. Watu wanasema FIFA inasema sheria angalau saa 72 mechi nyingine. Jamani, hii sheria za FIFA zinatungwa Ulaya. Ulaya nchi vyao vidogo vidogo, alafu usafiri wao ni mwepesi mno.
Sisi mazingira yetu ya ruhusu.
Ulaya usafiri umetengenezwa vizuri mno, sisi usafiri wetu ni mgumu nchi yetu. Kwa hiyo basi ndio hivyo, lakini ndio nchi tulionayo na hatuwezi kukimbia. Kwa hiyo acha tuishi kwenye humo, tutafuta namna nyingine ya kurekebisha hiyo kitu, ni kurundika wachezaji wengi.
Yes. Yes, na Zaka, hiyo nafikiri watu wameelewa kwamba kwa nini mnachukua wachezaji wenye uzoefu na wachezaji wengi ambao ni bora kwa hii idadi, kwa maana kwamba ili muweze kuendana na mazingira ya ligi yetu. Zaka, kwa msimu uliopita nakumbuka kuna wakati ambao tulizungumza hapa kwenye Kipenga Xtra, ukazungumza kwamba kuna development ya team kwenye eneo zima la ukusanyaji wa alama, na range ambayo ulitarajia ilikuwa ni ongezeko la alama 10 10, ingawa kwa msimu uliomalizika wa 24-25 kidogo haikufika ile range ya 10. Kwa maana kwamba mliongeza, mlitoka kwenye mlishuka takriban alama 6 kutoka 69 ya msimu uliopita kuja 63. Kwa msimu huu mpo na Ibenge, kitu gani hasa ambacho mnajaribu kukitengeneza kwenye ligi kwa maana ya malengo pamoja na mipango? Bado mpo kwenye development au msimu huu mtaliendea kombe kabisa?
Kama mambo yetu yangeenda sawa sawa msimu uliopita, msimu huu tulikuwa tunakwenda moja kwa moja kwenye kombe.
Naam.
Lakini tulipata setback, hatukwenda sawa sawa. Of course tulikuwa tumeenda sawa sawa kama misimu mitatu nyuma, lakini biashara huwa haiko hivyo tu, yaani haiko smooth tu. Hata mtoto anapokuwa haanzi tu kutembea, akatoka kutambaa, akatembea, akakimbia. Kuna wakati ataumwa kidogo, atafanya nini, kuna wakati meno anaanza kuota, atafanya hivi, sijui unafahamu vitu hayo. Kwa hiyo hizo setbacks huwa zipo.
Yeah.
Kwa hiyo msimu uliopita haukuwa msimu mzuri kwetu sisi kwenye mashindano yote tulioshiriki. Ligi kuu tulimaliza na alama chache kabisa tofauti na ilivyokuwa nyuma yake.
Yeah.
Kombe la shirikisho la ndani tulitolewa hatua ya chini kabisa ambayo hatukuwahi kutolewa maisha yetu yote huko kabla, na hatukuwahi kutolewa na timu ya kaliba iliyotoa msimu uliopita.
Iliyotoa.
Alafu mashindano ya kimataifa na kwenyewe tumetoka, tumejaribu tu mara ya kwanza tumeliwa kichwa mapema. Kwa hiyo tulifanya vibaya mashindano yote msimu uliopita, haukuwa msimu mzuri kwetu.
Yeah.
Tunapotaka kurekebisha hilo, tunautumia msimu ule kama mfano. Anasema hata kichaa ni mtu mzuri sana kwenye jamii. Yaani jamii isiyokuwa na vichaa inakosa darasa. Jamii isiyokuwa na wezi inakosa darasa. Unakuwa mfano, unamwona yule, yule, unamwona mwizi yule, unamfundisha mwanao, unamwona yule, utakuwa kama vile tabia mbaya. Kwa hiyo wakati mwingine hiyo, na sio msimu uliopita tunautumia kama mfano kwamba tukifanya masiara kama ya msimu uliopita tutakuwa na matokeo kama ya msimu uliopita, kwa sababu tuliharibu msimu uliopita mapema sana.
Yeah.
Mwalimu tuliokuwa naye kwenye pre-season tulimbadilisha na mambo yalitokea ambayo yalikuwa hayaepukiki, mwalimu akaondoka.
Yeah.
Sasa mwalimu alitengeneza timu yake kwa namna alikuwa anataka yeye, alisimamia usajili kwa namna anataka yeye. Mwalimu mpya aliokuja akawa na mipango yake mingine tofauti na ya kwanza, kwa hiyo akajikuta na timu na struggle.
Timu ina struggle, yeah.
Unafahamu, katika hali kama hiyo ndio tukapoteza mambo mengi sana. Kwa hiyo kutoka wachezaji wengi tu wasajili msimu uliopita walishindwa kuingia kwenye timu moja kwa moja mwanzoni. Of course mwalimu aliyesimamia usajili wao kidogo alikuwa anawapa nafasi na walikuwa wameshaanza kuelewa. Mwalimu mpya akaja na mpango tofauti, akajikuta wote wale wana struggle.
Wana struggle.
Kwa hiyo hayo mambo yote akatukwamisha. Safari hii tunataka mwalimu anayesimamia usajili na anakuwa na timu kwenye pre-season Hebu aendelee na project yake mpaka mwisho tuone nini kinatokea.
Na project. Kwa maana ya profile ya Ibenge, ni kocha ambaye tunajua profile yake kwa Afrika ni kubwa, na kuja kwenu tayari kuna watu wanawabebesha mzigo kwamba lazima watahitaji muweze kudeliver mambo makubwa. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Azam na wadau wa mpira, kauli yako itakuwa ni kwamba wapunguze matarajio, kwa sababu kuna kitu mnakitengeneza chini ya Ibenge, wasikimbilie kuwadai mafanikio ya kuchukua makombe kwa msimu unaofuata.
Uko sahihi kabisa, kwa sababu matarajio yakizidi huwa yanatengeneza, yani unasema yanatengeneza uhitaji, yanatengeneza utegemezi.
Yes.
Yani wewe kama haufanyi kazi alafu kuna mtu anakuja au unafanya kazi unapata mshahara kidogo, alafu kuna mtu anakuja kujazia lile pengo kila siku. Baada ya muda fulani utaanza kuona hiyo ni haki yako, kwa sababu utaanza kufix bajeti zako kwa kuitegemea na ile. Siku akikuchelewesha unaanza kukasirika, mbona umechelewa? Kumbe alikuwa anakusaidia tu, unaanza kuona haki yako. Kwa hata matarajio yakiwa makubwa yanaanza kutengeneza hiyo kitu kwa watu, alafu watapata disappointment kubwa sana huko mbele na kujikuta wanaumia kuliko kawaida.
Yeah. Yes.
So twende kwenye uhalisia kwamba Ibenge ni kocha mkubwa sana, lakini anakuja kwenye timu ambayo haijashinda kitu kwa muda mrefu, na sio tu haijashinda kitu kwa kukosa kosa, kwa mbali sana.
Okay.
Kwa mfano hatuvuki sana hatua za kimataifa mpaka mapema sana, kutoka tunapoishia mpaka hatua ambayo mtu anaweza kusema angalau ni mafanikio ni mbali bado, unafahamu.
Ni mbali bado.
Kwa mfano msimu uliopita tumetoka kwenye raundi ya awali ya kwanza, kwa sababu raundi za awali ziko mbili.
Ya kwanza.
Raundi ya awali ya kwanza tumetolewa, unafahamu, tumekuwa tukipata matatizo kama hayo.
Yes. Manjano.
So ukija leo na kuanza kumdai, kwa mfano kocha unamdai kombe la Afrika, utamuonea.
Maonea.
Au unamdai nusu fainali, utamuonea. Acha tuvuke tu hatua ili msimu uliopita tupige hatua nyingine mbele yake.
Kwa hiyo hatua nyingine mbele yake.
Kuanzia hapo tutajenga vizuri. Ligi tumekuwa tukimaliza alama 10 plus kutoka bingwa, unafahamu.
Yeah. Yes.
Sasa leo tu naamka asubuhi unamdai kocha ubingwa wa ligi, hebu mpe nafasi kwanza arekebishe, kwa sababu huwa tunaachwa alama 10 mbele ni kwa sababu kuna matatizo kwenye timu yetu, na yale matatizo hayawezi kuwa solved kwa mara moja tu.
Ubingwa. Okay.
Kocha sio mwarobaini. Kwa hiyo atasolve anavyoweza kusolve, mradi tu inakwenda njia sahihi, na anaweza mpaka anatoka hatujashinda ubingwa, lakini katujengea msingi.
Yes. Na.
Real Madrid, ngoja watu wasikilize vizuri sana. Real Madrid ilikaa misimu kama 6-7 bila kuchukua Champions League wala La Liga. Walichukua La Liga mara mwisho 2007 na 7, ilikuwa 2007 wakiwa na Capello.
2007 walikuwa na Capello. Wakaja kuchukua na Mourinho 2010 na ilikuwa 12.
Na 12. Unaona? Sasa nilichokuwa nataka niseme hapa,
Champions League 2002 mpaka 2014
ligi ya mabingwa Ulaya ambao wao wako obsessed nayo kama ya mashindano yao, walichukua 2002 na walikuwa wakitoka hatua ya makundi.
hadi 14.
Tangu wacheze nusu fainali ya 2003 walikuwa wakivuka sana 16 bora.
Yeah.
Wanapigwa na Lyon wanatoka, wanapigwa na Lyon wanatoka. Mourinho alivyokuja 2010, msimu wake wa kwanza akapeleka timu nusu fainali, msimu wa pili nusu fainali, msimu wa tatu nusu fainali, akaondoka.
Final.
Akaja Carlo Ancelotti akachukua ubingwa. Carlo Ancelotti, na heshima zote tulizonazo kwake, alikuta msingi wa Mourinho.
Yes.
Angeikuta Real Madrid ambayo ilikuwa inatolewa hatua ya 16 bora na kina John Carew wa Olympique Lyon, asingechukua ubingwa. Umeona? So kuna hatua ya kupunguza ile gap kwanza kabla hujafika kwenye mafanikio.
Kabla hajafika kwenye mafanikio. Yes.
Ndio hicho ambacho tunakizungumzia mimi sasa.
Yes bana Zaka, kiweza kutoa ufafanuzi, naamini watu wanaelewa zaidi. Sasa Zaka, kwenye hili la kumaliza, nikupe kwanza hongera au nikusikilize kwanza? Maana tangu jana Azam FC inatangaziwa ushindi kwamba mmefanikiwa kumbakisha Fei Toto, ameongeza mkataba ndani ya klabu ya Azam FC. Hizi ni stori za Mafabrizio au tuwape pongezi kwamba vita ya mtandaoni mmeishinda? Fei anasalia Azam, Zaka, kwa mujibu wa tetesi zilizopo.
Swala la Fei kusalia Azam sio la jana. Swala la Fei kusalia Azam lilikuwa tangu 2023 aliposaini mkataba wa miaka 3 na Azam FC. Pale alikuwa anatakiwa asalie Azam FC hadi 2026.
Yes.
Hakuna kilichowahi kubadilika, hakujawahi kutokea chochote hata chembe ya Fei kutomfikisha 2026. Zaidi ya hapo ni Mwenyezi Mungu sasa mambo yake, lakini sio mambo ya kimpira.
Yeah.
Mambo ya kimpira yalikuwa hayawezekani kwa namna yoyote, na ndio hata hiki kinachoendelea sasa hivi ambacho mwenye timu yake
Kwamba hizi stori za amesaini mkataba mpya ni kwamba ni paka paka mafuta tu.
hapana, sikiliza, mwenye timu yake amechoka kusikia sikia hizo taarifa zenu za kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari, kwenye Didi Fei anakwenda huku, akatoka na kusema he is here to stay.
Shughuli kaishia hapo.
Imeishia hapo. Kwa hiyo tulikuwa tunasema sisi wengine, mimi nimesema sana, Ashimwibu amesema sana, CEO wetu amesema sana, lakini watu walikuwa hawataki kuelewa. Kwa hiyo unafanyaje? Unatumia silaha kubwa. Toka pale Mwamba Yusuf Bakhresa kaweka kigingi pale, imekwisha. Lakini sio, haihusiani na kusaini mkataba, ni kwamba tu kile kile mlichokuwa kinasema kwamba anaondoka, haondoki. Ile ile tu mlikuwa mnasema nyinyi anaondoka, haondoki, basi.
Ondoki. Kwa hiyo Zaka, tunajua inawezekana mtu anaweza asiongeze mkataba, lakini kuna kuboreshewa maslahi. Kwa hiyo hamna chochote kilichofanyika. Mkataba ule ule unambakisha.
Hakuna chochote kinachohusu mkataba zaidi ya 2026. Kwenye mpira, ndugu yangu, mpira mchezo wa kulipwa. Huu mpira wa kulipwa. Haiwezekani ukamwongezea mtu maslahi bila kugusa mkataba, haiwezekani. Unaongezaje sasa?
Haiwezekani.
Maslahi unayoweza kutokea wapi? Kwa kiwango gani? Kwa kama mnataka kuongeza maslahi kwenye yale maslahi yake ya awali, mnabidi mrudi kwenye mkataba, mkaongeze kitu, mkaongeze sifuri kwenye namba fulani iliyoko pale.
Kwenye namba fulani. Maboresho.
Ndio maana yake mtaongeza. Na lazima huo mkataba muongezee muda ili mpate uhalali wa kuongeza. Yaani hamwezi mkafika mkaongeza tu mshahara ulikuwa milioni 2 sasa 3, alafu mkabaki mmekaa. Hapana.
Kabaki mule mule.
Kwenye mpira haiko hivyo. Kwa hiyo kama kuna swala la kuongeza mkataba, kuongeza maslahi, maana yake mkataba umeongezwa. Lakini kilichopo sasa hakihusiani na mkataba, kinahusiana na kutii mkataba uliosainiwa 2023.
Tabambalo. Na kwenye hizi heka heka ambazo tumeishi nazo, kwa sababu ukirudi nyuma haya mambo yalianza tangu mwaka jana. Kuna time iliripotiwa Fei anavunja mkataba na Azam, bwana sijui Simba, Yanga, nani. Kwenye hiki kipindi chote Zaka, kuna mtu yoyote ambaye amewahi kuthubutu au timu yoyote iliwahi kuja rasmi? Yani kuna ofa ambayo Azam ilikuja labda vipengele vikagoma kwamba nyinyi hamna hii bilioni, hamwezi kumchukua Fei. Kuna official request yoyote ya timu ambayo ilikuja inataka kumsajili Fei kuanzia nyumbani labda au mpaka nje?
Ni hivi, haikuwahi kuja offer, haijawahi kuja interest declaration, kwa sababu sio lazima iwe offer, inaweza kawa interest.
Interest ya
Yani watu wanatangaza uhitaji, yani
kuonyesha nia ya kumhitaji.
nia, kwa maana hiyo sisi tunamtaka mchezaji, mnaweza mkatuuzia. Sio ofa, kuulizia tu, haijawahi kuja. Haijawahi kuwa hata mazungumzo ya kukutana barabarani na mtu wa timu nyingine yoyote. Mnakutana labda kwa mfano kwenye shughuli fulani, mnakutana pale, bwana habari ya siku bwana, bwana mchezaji wenu yule vipi bwana, haijawahi kuwa.
Yaitokea.
Yani hakuna chochote. Ni nyinyi tu kwenye mitandao na nini ndio mlikuwa mkicheza hii game, mnamhamisha mchezaji kama watu wanacheza labda hapo East Africa nyumbani, najua tangu zamani kulikuwa na fantasy ile.
Fantasy League, yes.
Kama fantasy league mlikuwa mkiicheza, lakini kiukweli hakuna hicho kitu.
Bwana Zaka, sisi tukushukuru sana kwa muda wako na tukutakie kila la heri, maana najua umesema kesho ni siku ya burudani kwa wachezaji kabla ya kwenda kwenye phase ya tatu ya pre-season yenu. Neno lolote kwa mashabiki pamoja na wadau wa soka?
Nakwenda kuchezea mikia ya wanyama, nakwenda kuchezea mikia ya wanyama.
Mikia ya wanyama. Bwana Zaka, shukrani sana, na nikujuze tu sisi kesho hapo umegusa fantasy. Kesho hapa sisi tutakuwa tunazindua msimu wetu mpya kwa kutangaza kodi ya EA Radio Fantasy League kwa msimu mpya. Msimu uliopita watu walikuwa wanaondoka na shilingi 100,000 kila mwezi, wale washindi 6 wa juu. Kwa hiyo kesho Zaka, kwa sababu wewe ni mwanafamilia, tunaamini zawadi utaziona na utashiriki kwenye ligi yetu.
Tuko juu sana. Sisi kama East Africa tuko juu sana.
Hakika.
Hawatuwezi.
Hakika. Shukrani sana Zaka, na nikutakia kila la heri katika utendaji wa majukumu yako mengine.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani sana. Bwana, wewe ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Azam FC, Thabit Zakaria, maarufu kama Zaka za Kazi, tukiweza kuzungumza naye. Amegusa mambo mengi sana kuhusiana na klabu yao. Kwa summary tu, Azam pre-season yao Tanzania wanaimaliza leo, wataelekea Rwanda siku ya Ijumaa. Sababu za Azam FC kusajili wachezaji wengi zaidi ni kutokana na ugumu wa ratiba na jiografia ya nchi yetu, hivyo wanahitaji wachezaji wengi zaidi. Lakini Feisal Salum Abdallah Feitoto wakanda jana na vijiwe vyenu mlikuwa mnasema miaka mingapi? Miwili.
Haya, Zaka akakataa, akasema hajasaini.
Uzuri.
Akasema hatutarudi. Akasema Fei hajasaini mkataba, lakini kubwa zaidi hakuna timu yoyote ambayo imewahi kupeleka ofa rasmi ya kumhitaji Fei Toto. Tunapata mapumziko mafupi, tunarejea kuja kuchambua zaidi. Hii ni Kipenga Xtra East Africa TV na EastAfricaRadio. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Samu Rashid Wakanda yupo pamoja na Msaji.